Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, kama tulivyokujuza, tumesha kutambulisha, tupo hapa kwenye kanisa la Mtakatifu Bartholomeo, ambao hapa ndipo ibada ya kumuaga mpendo wetu Charles Hilary inafanyika hapa. Lakini moja kati ya watu ambao tumeona hapa kusema tuzungumze nao kidogo ni ndugu yetu Mrisho Senga, ambaye moja kati ya wafanyakazi wa Azam Media, tunamwona anafanya vizuri kwenye sinema zetu pale, anachangamsha kwenye burudani. Sasa mzee wetu Charles Hilary alikuwa kwenye tasnia hiyo ya habari. Sisi vijana tupo kwenye burudani, tupo nini, lakini nataka tusikie yeye alijifunza nini kwake, lakini pia anamzungumziaje Charles Hilary. Bwana Mrisho, vipi ndugu yangu?
Inakuwaje? Kazi kazi naona.
Kwema eh?
Poleni sana kwa sote.
Tasnia. Naam, lakini poleni kwa Azam Media.
Ndio. Asante sana, asante sana, asante sana.
Bana Mrisho, tupo hapa na tumekuja kwa sababu alikuwa mwana tasnia, lakini pia mwanafamilia kama wewe mfanyakazi mwenzako, alikuwa mfanyakazi mwenzako Charles Martin Hilary.
Sana sana sana. Yes.
Kwako wewe kwanza unamzungumziaje kwanza? Yaani tu vile kwamba akitajwa hilo jina wewe unaweza ukamwelezaje kwa mtu ambaye huenda hakuwahi kuwa naye sehemu ya kazi ama hakuwahi kukutana naye kwa karibu kushuhudia maisha yake?
Yeah. Kwa kweli kwa kabisa ni kwamba mimi mwenyewe nikisikia tu kwamba jina la Charles Hilary lazima nistuke. He, kuna jambo gani? Nini anataka kuongea au kitu gani kimetokea? Kwa kweli Charles Hilary, Mwenyezi Mungu amrehemu na ampeleke mahali pema peponi. Alikuwa ni mtu mkubwa sana katika sekta yetu ya habari, michezo, sehemu nyingi sana. Na kama mimi mwenyewe tu mfano, tokea nimejiunga na kampuni ya Azam TV niliweza kupata nafasi ya kuonana naye kwa uchache kidogo, na alinipokea vizuri na niliweza kupata mawili matatu kutoka kwake katika kazi yangu hii ya uandishi, na nimeweza kuyafanyia kazi mawili matatu na yamenisaidia kusema ukweli. Ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwema sana, ambaye anapenda kushauri watu, especially wale ambao wako katika sekta zake zile. Yeah.
Kwa hapo hapo kwenye kushauri, lakini pia kuwa kiongozi, tumeona watu wengi wakitoka kwenye mashirika makubwa kama alitoka BBC, atoka Uingereza, lakini pia tunaona na wengine wanatoka huko, akiwemo pia aliyefanya naye kazi pamoja Salim Kikeke, anatoka huko anakuja kwenye media za nyumbani kwa ajili ya kutoa mchango.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakitafsiri tofauti. Mtu akitoka media kama BBC kaja leo tunamuona media ndani, wanamuona kama ameshuka thamani hivi. Lakini wewe kumuona Charles Hilary aliyekuwa BBC, alifanya kazi Ujerumani, kuwa naye Azam, ulitafsiri vipi? Ulitafsiri ile kama watu wanavyotafsiri vibaya, ama uliona huyu ni mzalendo kaja kwa ajili kile ambacho amejifunza nje kaja kukiendeleza ndani?
Kabisa kabisa. Cha kwanza uzalendo, na cha pili ambacho nilichoona kwake ni fursa, kwa sababu hata hivyo kule Ulaya alishakaa sana tayari. Watu walishamjua huko, watu walishamuona na alishafanya vizuri sana kule. Kwa hiyo niliposikia tu kwamba Charles Hilary anakuja kuungana na sisi huku, kwanza ni uzalendo, lakini nilimpongeza sana na ilikuwa ni furaha kwetu kwa wale sisi ambao tulikuwa hatujapata nafasi ya kumjua vizuri Charles Hilary, basi na sisi tukapata kumjua, tukapata fursa ya kuweza kupata madini kutoka kwake. Yeah.
Jingine bana ni kwetu sote, mimi manake na wewe tupo kwenye tasnia moja. Charles Hilary alikuwa ni mtu mzuri sana na mtaalamu sana kwenye lugha. Yaani akiwa anazungumza, akiwa na una enjoy kusikiliza.
Yes, kabisa. Yes.
Sisi tunaona sisi conversation zetu na vijana tumekuwa tukifanya hii katika mtindo maybe wa kiburudani zaidi, lakini tufanyeje ili tuenzi yale aliyofanya kwenye lugha?
Ni kweli, ni kweli. Yeah.
Tunyoke sana kwenye entertainment na sisi tu tunachapa Kiswahili kile, ama tutakuwa tunaingiaje ili kuhakikisha tunamwenzi mzee wetu?
Ni kweli kweli. Inabidi ni kweli na sisi pia tujitahidi tuingie katika reli yake, katika mifumo yake, na lugha ni vitabu, kusoma vitabu sana, tujitahidi kusoma, tujitahidi kujifunza, tujitahidi pia kuwauliza wakongwe ambao waliobaki, kwa sababu nakumbuka hata Marehemu Charles alishawahi kunipigaga simu kipindi hicho nilikuwa na kipindi cha Zetu News kinaruka sinema zetu. Kuna neno nilitamka rafuzi ya Kiswahili tofauti. Nilipata simu yake. Jomba, hii inatamkwa hivi. Kaambia sawa mkuu, nashukuru sana. Kwa hiyo ni hivyo kujituma, tusome some kidogo vitabu na tuwaulize wakongwe waliobaki.
General tu ushauri wako wa mwisho kwa medias ambazo sasa Tunataka na sisi tutengeneze njia kama hizo tutengeneza Charles Hillary, maana yake tunafanya kwenye media, huenda mbeleni yule aliyekuwa mtangazaji wa kawaida aende kama alipofika Charles kwenye kurugenzi za mawasiliano kwenye kazi za serikali kama Ikulu hizo.
Yes.
Ushauri gani kwa vijana ambao sisi tupo kwenye tasnia na tunaelekea huko, ili na sisi huenda mwisho wetu uwe mwema na tupate nafasi huenda za juu kuliko hapa tulipo?
Kweli kabisa. Kwa ushauri kwa vijana wenzangu wote ambao tuko katika tasnia hii ya uandishi, tujaribu kama mzee wetu, tujibrand. Kwanza kikubwa kujibrand. Unajua ukishakuwa umejibrand lazima utakuwa unaheshimu brand yako, utakuwa unajiheshimu pia. Hata mahala kokote unapoingia lazima utakuwa unaangalia vitu gani vya kuvifanya, vitu gani vya kuvichukua mitandaoni huko, kupost post habari ambazo hazifai pia zisizokuwa zina msingi, pia zinakushusha value. Kwa hiyo tujitahidi tu kama mzee wetu Charles Hillary, Mwenyezi Mungu ampeleke mahali pema peponi. Tujitahidi kusoma, kuwafuata wenzetu, tuwafuatilie. Hakika Charles ameacha makala nyingi sana, nyingi sana huko. Kwa hiyo tujitahidi kumfuatilia.